Simba. Ndugu zangu wanachama wa Simba, uongozi wa Simba, nipende kusema kwamba leo ni siku moja muhimu sana katika maisha ya soka Tanzania. Tangu klabu ya Simba na klabu nyinginezo kongwe zilipoanzishwa miaka hiyo, hakujawahi kufanyika mapinduzi makubwa kama ambayo yanafanyika leo. Dunia imetuacha muda mrefu, kwa kweli tumechelewa, lakini kwa kuwa wazungu wanasema bora uchelewe lakini ufike. Kwa hiyo sisi sasa tumeamua kuondoka katika soka ambayo ya kuchangishana, sasa tunaenda kwenye soka ya kibiashara. Na katika mfumo wa FIFA na CAF ambao tunazungumzia club licensing, huko ambako tunakwenda vilabu vyote vitawajibika kwenda katika mfumo huu, sababu ndio njia pekee yake ambayo FIFA na CAF pia wameona kwamba kutakuwa na uwajibikaji wa kifedha, kutakuwa na uwezo mzuri wa kiutawala na kujiendesha na maendeleo, programu za maendeleo. Bila kufanya hivyo, mpira wetu hauwezi kusogea. Mpira huu katika nchi yetu ni kubwa sana, lakini bado hatujaweza kuonyesha uwezo wetu kiuhalisia, kwa maana kwamba hatujatumia rasilimali tulizonazo vizuri katika kuendelea na mpira wa miguu hapa Tanzania. Lakini sasa wakati ambao Simba inaonyesha njia, ni matumaini yangu na ni matumaini ya shirikisho kuona vilabu vingine vinafuata njia. Nipende pia kuishukuru serikali kwa sababu kwa muda mrefu sana, moja ya tatizo ambalo tulikuwa tunalo katika kuendesha soka ni pale ambapo tulikosa kanuni za uendeshaji. Lakini kwa sasa serikali imetengeneza kanuni, imetengeneza sheria, itatusaidia sisi na wengine wote kupita humo ili kuleta maendeleo ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Nipende kuhakikishia kama federation tutakuwa tayari kuendelea kushirikiana na klabu ya Simba pale ambapo wanahitaji msaada, pale ambapo wanahitaji sisi tushiriki, tuko tayari. Na kwa kweli tunapongeza sana mabadiliko haya yaliyofanyika. Klabu imeweza, kama alivyosema mwenyekiti, kwamba bado klabu imeendelea kulinda maslahi ya wanachama na kulinda maslahi ya wachezaji. Kwa hiyo jukumu la wanachama sasa kuhakikisha kwamba huko mbele ya safari wale watu saba ambao watakuwa kwenye upande wa wanachama wawe ni watu barabara ambao watakwenda kufanya nini. Sasa hivi kama alivyosema makamu